Katika Zaburi nasema, nimeliweka neno lako ndani yangu ili nisingeliweza kutenda dhambi.
In the book of Psalms, that I put your word in me so I wouldn't commit sin.
Kumbe unapoliweka neno la Mungu ndani yako, neno la Mungu litakuelimisha,
This means that if you put the word of God in you, the word of God is going to enable you.
litakuonesha nini ya kufanya na ni nini usiwezi kufanya.
It's going to show you what to do and what you should not do.
Neno la Mungu ni muhimu sana tena sana kwa maisha ya Mkristo.
The word of God is important to your life.
Amen.
Amen.
Anaongeza nasema,
And it also says,
neno la Mungu ni taa ya miguu yangu.
the word of God is the light of my feet.
Kwa hiyo neno la Mungu linatuangazia sehemu popote ambapo tunaenda.
This means that the word of God and shines everywhere that we step.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo siku ya leo kuna neno ambalo nimelileta.
On this day, there's a word I brought to you.
Inawezekana neno hili ulishawahi kulisikia,
Maybe you've already heard this word.
lakini neno la Mungu
But the word of God,
linakuwa jipya wala mpya usiku kama vile mchana.
the word of God is new day and night.
Maana Roho wa Mungu anafunua kwa kila wakati.
Because the word of God reveals all the time.
Amen.
Amen.
Ninasema nini leo?
What am I trying to say today?
Wakati ule nilikuwa hapa nilizungumza kuhusu identity.
The day I was here, I spoke about identity.
Na tuliona identity ni nini.
And we saw what an identity is.
Na tuliona Mkristo anatakiwa kuwa na picha gani.
And we saw what kind of image a Christian must have.
Kwa hiyo kwa wale ambao hawakukuwepo siku hiyo, hiyo ndio nilizungumzia.
And so for those who were not there that day, that's what I spoke about.
Na leo nakuletea neno linalosema
And today I bring you a word that says,
kuna wakati Mungu huonekana mbali na sisi.
there are times where God seems to be a little bit far from us.
Kuna wakati Mungu anakuwaga mbali kidogo na sisi.
There are times where God is a little bit far from us.
Nikisema Mungu kuwa mbali na sisi, haimaanishi ya kwamba amekuacha.
And so when I say when God is far from us, doesn't mean he's left you.
Anakutenga kidogo ili ukosolewe na uweze kusimama ukiwa mpya.
He separates you a little so you can be corrected and stand up firm. It's new.
Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
But praise the Lord.
Acha tusome maandiko kama tatu kwa haraka haraka.
Let's read about three scriptures a little quick.
Tusimame kwa kulisoma neno la Mungu.
We're going to stand up to read the word of God.
Zaburi sura ya 10 mstari wa kwanza.
Psalms chapter 10, verse 1.
Biblia inasema, Ee Bwana, kwa nini wasimama mbali?
The Bible says,
Kwa nini kujificha nyakati za shida? Hiyo ni andiko ya kwanza.
that is the first scripture.
Andiko ya pili ni hapo hapo, zungurusha Zaburi sura ya 13. Uende tu kwa page moja utaona Zaburi 13.
And so we're going to go to Psalms chapter 13.
13 1 hadi 3.
13, 1 to 5.
Biblia inasema, Ee Bwana, hata lini utanisahau? Hata milele? Hata lini utanificha uso wako? Hata lini nifanye mashauri nafsini mwangu, nikihuzunika moyoni mchana kutwa? Hata lini adui yangu atukuke juu yangu? Ee Bwana Mungu wangu, uangalie uniitikie, uyatie nuru macho yangu, nisije nikalala usingizi wa mauti. Amen.
I'm
Subiri kidogo. Tunaenda andiko ya mwisho.
going to go to the last scripture.
Ayubu 23.
Job chapter 23.
Zaburi unaenda mbele kidogo, unaenda kwa Ayubu mara moja, ni vitabu vinafuatana.
From Psalms going back to Job's before.
25, 23
Chapter 23,
sura ya 8, sura ya 23 mstari wa 8 hadi 10.
verse 23, chapter 23, verse 8 to 10.
Biblia inasema, tazama naenda mbele wala hayuko, narudi nyuma lakini siwezi kumwona, na mkono wa kushoto afanyapo kazi lakini siwezi kumwona. Hujificha upande wa kuume hata nisimuone.
Lakini yeye aijua njia niiendeayo, akisha kunijaribu nitatoka kama dhahabu. Amen.
Amen. We're going to read in Psalms.
Acha tuende tu mara moja kwa sababu naona muda unaenda.
We're going to continue.
Ambao wako na Kiingereza mtasoma. Acha tutumie lugha moja tu kwa kusoma, itakuwa vizuri zaidi tuchukue.
We're going to use one language to read.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Kama gisi topic yangu inasema,
The way my topic says,
kuna wakati Mungu huonekana mbali na sisi.
there are times where God seems to be far from us.
Kuna wakati Mungu anakuwa kama vile anatutenga kidogo.
There are times where it looks like God has separated from us.
Wakati ninapozungumza Mungu huonekana kuwa mbali na sisi,
So when I say that God looks to be far from us,
inakuwa ni kipindi gani?
what kind of season is that?
Wala inakuwa ni wakati gani?
Or what kind of time is that?
Wakati ambapo Mungu anakuwa kama vile anakutenga kidogo,
When God seems to separate you a little,
inakuwa ni kipindi ambacho unakiita kipindi cha jangwa,
it is a time what you call the season of a dryness.
kipindi ambacho ninaita kipindi cha majaribu.
It is a season of challenges.
Na kila Mkristo, sikia nikwambie, unapookoka, kwa mtazamo wa watu wengi, wala kwa kuelewa kwa watu wengi, watu wengi wanaelewa na kujua ya kwamba
And every Christian, let me tell you, when you're saved, with people's perceptions or the understanding of people, a lot of people understand and know that
wanapopokea wokovu basi wanaenda kuyaishi maisha ya raha,
when they receive salvation, they're going to live a happy life.
basi wanaenda kupata pesa nyingi, basi wanaenda kupata promotion na promotion.
There, they're going to get a lot of money. There, they're going to get promotions and promotions.
Lakini elewa ya kwamba unatoka katika falme moja na kuingia katika falme nyingine.
But you must understand that you'll go from one kingdom into another kingdom.
Ni falme mbili ambazo ziko tofauti.
It is two kingdoms that are different.
Unapotoka katika falme moja na kuingia katika falme nyingine, inawezekana uingie katika kipindi kigumu, kwa sababu yale matarajio ulikuwa unatarajia ya kwamba utayaona,
When you go from this kingdom to another, maybe you get into challenges. Because the expectations you're expecting to see,
shetani hapo ndipo anasimama na kuweza kupata kukupiga.
there is when Satan stands up to come fight with you.
Anakuletea mambo ambayo yatakujaribu kukukujia wewe na kukupata kukurudisha nyuma.
And so it brings temptations that will try you and try to bring you back.
Biblia hapa Zaburi anasema,
The Bible in Psalm says, Oh Lord,
"E Bwana, kwa nini wasimama mbali na mimi?
why you stand far from me?
Kwa nini umeniacha?
Why have you forgotten me?
Kwa nini umeruhusu mambo kama vile haya yanifikie?
Why have you allowed such things to come to me?
Kwa nini umefanya kitu kama vile hiki kitokee, watu wanicheke?"
Why you've allowed this to happen for people to laugh at me?
Sikia nikwambie, hata kwamba leo unapitia jaribu, hata kwamba leo unapitia shida, hata kwamba leo unapitia matatizo, haimaanishi ya kwamba Mungu amekuacha.
Let me tell you, although you go through problems today, although you go through problems, although you go through challenges today, it doesn't mean that the Lord has forsaken you.
Mungu ni pamoja na wewe.
The Lord is with you.
Kipindi hicho ambacho unakipitia ni kipindi cha muda.
These times that you go through is a time of short time.
Na sikia nikwambie,
And let me tell you,
Sulemani ndio anasema katika Ecclesiastes,
Solomon says in Ecclesiastes,
anasema katika kila kitu chote kuna nyakati na majira.
he says in everything there are seasons and times.
Kuna wakati wa kuingia katika majaribu
There are times of going into problems
hadi kila mtu anakukataa, hadi unaona ya kwamba mbingu limekusahau, hadi unaangalia huku na huku hauoni msaada wowote.
to the point where everybody denies you. To where you think that heaven has forgotten you. And you will check here and there, you don't see any help.
Kwa hiyo usifikirie ya kwamba Mungu amekuacha.
Don't think that God has forsaken you.
Biblia inasema ya kwamba niko pamoja na wewe.
The Bible says, I am with you.
Hata katika majaribu niko pamoja na wewe.
Even if in trouble, I am with you.
Hata kwa kukosa pesa niko pamoja na wewe.
Even for not having money, I'm with you.
Kwa sababu aliyekuita hawezi
Because one that has called you
Uweze kuchekwa na watu wabaya.
He would not allow for you to be laughed at by bad people.
Mungu hawezi kuruhusu jambo kama hilo.
God will not allow such things.
Ndiyo maana ninakwambia ya kwamba ndugu yangu mpendwa, hata kwamba unapitia jaribu leo, hata kwamba unaona watu wanakuinukia, hata kwamba unaona bills zinakuwa nyingi kwako, haimaanishi ya kwamba Mungu amekuacha.
That's why I'm telling you, my beloved, even if you're going through challenges today, even if people are rising on you, even if bills are a lot on you, that does not mean that God has left you.
Hicho ni kipindi tu unachokipitia, na kipindi kinaandaa kingine kipindi.
That is a season that you're going through. And the season prepares another season.
Kuna kipindi cha kulala njaa, kuna kipindi cha kuchekwa, kuna kipindi cha kukosa chakula, kuna kipindi cha kusemewa vibaya, kuna kipindi ambapo hautapata hata rafiki umoja.
There are a season of staying hungry. There is a season of being laughed at. And there's a season of not having food. There's a season of being spoken about bad. And there's a season when you're not going to have any friend.
Lakini hivyo vipindi vyote vitapita, na vitakapopita ujue ya kwamba nyakati nzuri zinakaribia.
But you know that all these seasons will pass. And you're going to get an image. You should know that good times are coming.
Zaburi anasema,
Psalm says, Oh God, oh God,
E Mungu, E Bwana, kwa nini wasimama mbali?
why you stand so far?
Kwa nini kujificha nyakati za shida?
Why hiding in problems?
Kwa nini wakati shida zinanikujia ninakutafuta wewe Mungu, lakini sikuoni?
Why is it that when problems comes, I look for you, I don't see you?
Kwa nini mambo kama vile haya unaweza yaruhusu yatokee ndani ya nyumba yangu?
Why would you allow such things happen to my house?
Kwa nini mambo kama vile haya unaweza kusudia yatokee?
Why would you allow such things to happen?
Ni kipindi, ni wakati, na wakati utapita.
It's a season. It's a time. And these times will pass.
Wakati unaandaa wengine wakati.
A season prepares another season.
Acha niwaoneshe mfano kidogo, nikuoneshe ya kwamba Mungu anakuwa karibu na sisi hata kipindi kigumu.
Let me give you an example. Let me show you how God is always near us.
Anajifanya amekupa mgongo, lakini anakuwa anakuona.
Even in due times, He looks as though He's giving you his back, but He's watching.
Na Mungu huwa mara mingi anakuwa anajaribu mwanadamu ili aweze kumutengeneza,
And the word reminds us that God will try you so He can make you, so He can prepare you well.
aweze kumuandaa vizuri. Maana kuna watu wakianguka directly katika baraka
And there are people who, if they fall directly in blessing, they forget God.
wanamsahau Mungu, wanakimbia, wanafanya mambo ambayo wanataka.
They forget God. They run. They do whatever they want.
Lakini anapopitia katika correction kidogo,
But if you go through a correction a little,
ataelewa ni nini anatakiwa kufanya,
they will understand what they must do.
ataelewa hiyo.
They're going to understand that.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Acha niuoneshe mfano kidogo.
Let me show you a quick example.
Sote tuna watoto.
We all have children.
Unajua kuna wakati nalala na binti yule mtoto wangu Annabella.
There are times where I'm in bed with my baby, Annabelle.
Ninaamka naenda huku kusalo.
I get up. I go to the living room.
Mama yake anaamka anaenda huku kusalo.
Her mom gets up, go to the living room.
Lakini Annabella iko ndani ya room, iko ndani ya bedroom.
But Annabelle is in the bedroom.
Iko pale, tumemuacha.
She's there. We've left her.
Lakini haimaanishi ya kwamba tumemuacha.
But it doesn't mean that we've left her.
Me iko pale.
But she's there.
Sasa anapoamka atajaribu kupapasa huku na huku
And when she get up, she is going to try to check here and there.
ili aangalie ya kwamba eske mzazi wangu yuko wala hayuko.
To check, is my parents here or they're not here?
Kitu gani ambacho kitatokea wakati anaamka?
What's going to happen? When she get up,
Atajaribu kujizungusha mkitanda, atajaribu kuangalia huku, anaangalia sasa mama iko wapi, anaangalia baba iko wapi.
she's going to try to turn in bed. She's going to try to look this way. And she's going to say, where is mom? And check, where is dad?
Akiona ya kwamba hakuna hata mtu mmoja, kitu ambacho atafanya, atapaza sauti, atalia, na anapolia msaada utafanya nini?
If she sees that there is no one, what she's going to do, she's going to raise her voice and cry. And when she cries, help is going to happen.
Utakuja.
It's going to come.
Nitataka kufananisha hiki na mtu ambaye anapitia katika majaribu.
I'm trying to compare this to somebody that goes through challenges.
Mimi kama mzazi wake ninafananishwa kama vile Mungu kwake.
I, as her parent, I am in comparison to God to her.
Nimetoka karibu yake, nimemuacha.
I have left near her and left.
Haimaanishi ya kwamba nimemuacha.
Doesn't mean that I've left her.
Mawazo yangu Yako kwake, mafikira yangu yako kwake.
My thoughts are on her. My thinking are on her.
Ninaposikia analia, directly nitasema mtoto ameamka, inabidi naenda kumkamata.
When I hear her crying, I will say my child has woken up, I'm going to go get her.
Ndivyo jinsi Mungu anavyotumika kwetu sisi wanadamu.
That is how God works for us humans.
Anakuacha kidogo ili uweze kupita katika kipimo fulani, na ili unapokutabaliza kutengenezwa, ndipo sasa na yeye pia utamwona na kuja sasa kukusaidia.
He's leaving you a little so you can go through an attempt. So when you can get made, that's when you're going to see him come to look for you.
Na anapokuja kukusaidia ni baraka juu ya baraka.
And when he comes to help you, it is blessing over blessing.
Wale ambao watakuwa wameonekana wamekucheka watakuja na kukuheshimia.
Those who will look as though they laugh to you, they will come and respect you.
Kwa sababu gani? Mungu anakuwa amejidhihirisha kwako.
Because God has manifested himself to you.
Mungu anakuwa amejitukuza kwako.
God has manifested himself to you.
Sikia nikwambie ndugu yangu mpendwa,
Let me tell you,
hiki ni kipindi ambacho tunakipitia,
that is the season you're going through.
na kipindi hicho Mungu ni pamoja na wewe.
In this season, God is with you.
Inafikaga wakati
There are times
mtu iko na marafiki,
you have friends.
utaelewa marafiki wazuri kipindi ambacho umefikiwa na shida,
You're going to understand your friends. You're going to understand good friends where you're in problems,
kipindi ambacho umefikiwa na matatizo, kipindi ambapo umefika katika jaribu ambayo
where you are into challenges, where you're into the kind of problems
ni funga break.
that are funga break, that are funga break.
Funga break. Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Twende tu utaelewa vizuri.
Let's continue. You're going to understand.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Watu wanapokuona unafikia katika kipindi hicho, wanaanzaga kurudia nyuma na kukuacha.
And when people see you get into this moment, they start stepping back. They start stepping back and leaving you alone.
Wataanza kukuacha.
They're going to start leaving you.
Kuna wakati Mungu hukaa mbali na sisi,
There are times where God seems to be far from us,
wakati tupo katika shida au jaribu.
where we're in problems or challenges.
Wakati huu Mungu hukaa kimya kabisa,
These times God is quiet.
wala hata hajibu maombi yako.
He won't even say anything about your prayer.
Unaomba, unaona jinsi Mungu anakuaga anafanya.
You pray. You see how God works. You pray.
Unaomba, Mungu anakuambia niko pamoja na wewe.
God tells you, I'm with you.
Na jaribu zinazidi kuwa mingi.
Problems continue to rise.
Unaona?
You see, you go back in prayer.
Unarudi tena kwa maombi. Mungu, kwa nini uko mbali na mimi?
God, why are you far from me?
Kwa nini hili linatokea?
Why is this happening?
Kwa nini hili linatokea?
Why is this happening?
Mimi ni pamoja na wewe, usiogope.
I am with you. Don't be scared.
Ndo jibu ya Mungu.
Don't be afraid. That's the answer of God.
Hiyo ndo jibu ya Mungu.
That's the answers of God.
Lakini anakuambia ni pamoja na wewe, lakini majaribu ndio yanakuwa yanazijimultiply zaidi na zaidi,
But he's telling you, I am with you. The problem are multiplying more and more.
hadi marafiki ambao ungeona walikuwa msaada kwako wanakukimbia.
To the point where your friends who's supposed to be your help are running away.
Twende katika hii andiko ya Ayubu uone
Let's go in the scripture of Job.
Biblia inasema nini.
What the Bible says.
Ayubu alikuwa ni mtumishi wa Mungu na alikuwa ni tajiri mwenye kuwa na vitu vingi.
Job was a servant of God. And he was a wealthy person.
Alikuwa na watoto wengi.
Had a lot of kids.
Alikuwa na vitu vingi.
Had a lot of things.
Lakini ghafla
However, randomly,
kila kitu kikatoweka.
suddenly everything was gone.
Watoto wakafa, mali zake zikaharibika.
Children passed. His wealth got damaged.
Imagine ulikuwa unatembelea katika gari nzuri,
Imagine you're driving into a beautiful car.
gari inafanya ajali.
Your beautiful car gets into an accident and your insurance don't pay you.
Sasa uangalie jinsi gani shetani anakuaga mjanja.
Check how Satan is clever.
Sikia nikwambie, wingi wa majaribu yako
Let me tell you. The number of your problems,
na ndivyo jinsi itakuwa wingi wa baraka zako.
it is the same where it's going to be the
Di.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Acha nirudie hemo mtafsiri aelewe vizuri.
Let me go again so the interpreter can understand.
Wingi wala burefu ya majaribu yako
The abundance of your problems,
ndiyo gisi itakuwa urefu wa baraka zako.
it is the same way it's going to be the abundance of your blessings.
Ni kusema jaribu zikiwa nyingi,
This is if there, you have abundance of problems,
expect kupata baraka nyingi.
I expect to have a lot of blessings.
Kumbe sasa kama Mkristo
As a Christian,
usingelikatala majaribu, maana majaribu yanakupush.
you shouldn't deny problems where problems should push you.
Yanakupush malgré yana affect mwili, malgré nafika kipindi ambapo yana affect hata imani ambayo uko nayo.
Although it's affecting the body, you gave it to a place where it's affecting your belief.
Kuna watu kutokana na majaribu wanafikaga kipindi ambapo hata imani inacheza.
There are people, because of problems, they get to a point where their faith also shakes.
Anaanza sema sasa ni ndo gisi vitu vya Mungu vinakuwaga hivi wala.
Oh, the things of God are like this. Or,
Ukisoma hii maandiko ya Ayubu, Biblia inasema,
if you read in Job, the Bible says,
Ayubu anasema hivi, tazama naenda mbele
Job says, check, I'm going forward,
lakini hayupo,
but he is not there.
narudi nyuma lakini simuoni, naenda pembeni lakini simuoni Mungu, narudi huku kulia
I come back, but I don't see him. I go to the side, I do not see God. I come back to the right side, I don't see God.
Mungu simuoni. Lakini Ayubu hata kama alijaribiwa, alielewa ni Mungu gani ambaye anamtumikia.
But although Job's have been tempted, he understood what kind of God he's serving.
Maana ukisoma hii sura mstari wa 10,
If we read in the verse 10,
anasema lakini yeye aijua njia niiendeayo,
he says, but he knows the way that I take.
akisha nijaribu, jina la Bwana libarikiwe, nitatoka kama dhahabu.
When he tries me, praise the Lord, I shall come out as gold.
Ni kusema Mungu akisha nijaribu, Mungu akisha nikorije, malgré majaribu yanakuwa kama vile yanakuja kuumiza mwili,
This is to say, when God tries me, when God corrects me, although it seems as though the problems is coming to hurt me, I'm going here and I get help.
malgré ninaenda huku lakini sipati msaada, malgré marafiki wameniinukia,
No, even though the friends have changed on me, even though the church have changed on me,
malgré kanisa wameniinukia, malgré kwaya ninapoimba wananiinukia.
even though the choir I'm singing in have changed on me,
Ni kusema unapofika kanisani watu wanakuinukia,
this is to say that in church people have changes on you.
unapoenda nyumbani mume wako anakuinukia,
You go at home, your husband change on you.
watoto hawashikiki, vitu havishikiki.
The children are not kicking. Things are not kicking.
Haitoshi kila siku naomba usiku kama vile mchana,
It doesn't matter you pray day or night,
lakini majaribu yanaendelea kuwa mengi.
but the problem continues to be more abundance of problems.
Mungu anakuwa iko anakutazama,
God is looking at you.
anakuwa anatazama Mama Marie katika majaribu haya, eske ataresist?
Looking at Mama Marie in these problems, is she going to resist?
Papa Theoneste katika shida hii, eske ataendelea ataelewa ukuu wangu mimi Mungu?
Papa Theoneste in these challenges, is he going to continue to understand my ability as God?
Jina la Bwana libarikiwe. Kuna watu, nakumbuka kipindi kimoja
There are people. I remember a time
tulipokuwa Afrika,
when we were in Africa.
tulipita katika kipindi kigumu kwa familia.
We got into a problem as a family.
Baba yangu mzazi
My father
alikuwa hajajua kuendesha gari vizuri.
did not know how to drive
Unajua juu ya probleme kuwa mingi,
because of so many problems.
akajitia kwenda kuendesha gari na hajajua kuendesha gari vizuri,
And so he went to drive not knowing how to drive,
ili angalie kama watoto watafaa nini, watakula.
to see if the kids will get food.
Na kuna wengine wazazi kutokana na shida,
And there are other parents, because of problems, because of challenges,
kutokana na matatizo, anaweza kujifanya fundi wa kitu na hana connaissance ya kile kitu.
they try to become a mechanic of something, not knowing what they're doing.
Anajaribu.
They try.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord. God be glorified.
Hata tusome Mathayo sura ya 11 mstari wa kwanza hadi wa 3.
Let's read Matthew chapter 11, verse 1 and 2.
Lakini ninataka kukwambia hivi, hata kwamba unapitia majaribu,
But I'm trying to tell you, although you're going into problems, God is going to continue to be God.
Mungu atabaki kuwa Mungu. Na wakati wake utakapofika atakutoa katika majaribu hayo.
And when the time comes, He's going to take you out of problems.
Na watu wale ambao walikuona kipindi kile, watakapokuona kingine kipindi, watalishuhudia jina la Bwana.
And those who saw you that time, when they see you another time, they're going to testify.
Kwa sababu neno la Mungu halisemi uongo.
Because the word of God does not lie.
Ikiwa Mungu alisema ya kwamba niko pamoja na wewe, na kweli ataenenda na wewe hadi mwisho.
If God said, I'm with you, this means He's going to walk with you to the end.
Ikawa Yesu alipokwisha 11:1-3 Mathayo.
Matthew chapter 11, verse 1 to 3.
Ikawa Yesu alipokwisha kuwaagiza wanafunzi wake 12, alitoka huko kwenda kufundisha na kuhubiri katika miji yao. Naye Yohana aliposikia huko gerezani matendo yake Kristo, alituma wanafunzi wake kumuuliza, wewe ndiwe yule ajaye au tumtazamie mwingine? Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Yohana
John
amembatiza Yesu.
baptized Jesus.
Andiko hili linasema ya kwamba Yohana amekuwa amewekwa korokoroni kwenye gereza.
The scripture says that John was put in prison.
Majaribu yamekuwa yamemuinukia.
Problems had rose up to him.
Sasa akasikia habari za Yesu.
So he heard the story of Jesus.
Aliposikia habari za Yesu,
After hearing about Jesus,
akaagiza wanafunzi wake.
so he instructed his servant.
Akasema, eske huyu ni ule Yesu ambaye niliwahi kubatiza wala ni mwingine?
Is this the Jesus I baptized or it's another?
Kwa nini amefika kuuliza hivyo?
Why was he asking this?
Ni kutokana na yale mazingira ambayo alikuwa anayaishi yemo.
It is due to the lifestyle he was living in.
Alikuwa ni amefika kipindi ambapo amekata tamaa na amekata matumaini.
He had gone to a time where he lost hope.
Ameona ya kwamba hakuna msaada wowote ambao uko.
So that there weren't any help.
Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo ukiangalia maandiko matakatifu akina Daniel, Meshaki na Abednego,
God be glorified. If you read in the scripture with Daniel, Meshach, and Abednego,
Meshaki, Shadraka na Abednego,
Meshach, Shadrach, and Abednego, the Bible says that
Biblia inasema ya kwamba waliingia katika majaribu na wao pia.
they also went into challenges.
Walipoingia katika majaribu, mfalme alikuwa akiagiza watu, wakati panda litalia, watu wote waunamie sanamu.
And when they went into challenges, the king has instructed people when the sound, when they make the sound for people to kneel to him.
Lakini ilifika wakati wakashikwa
It got to a time where they got captured
na kuweza kutupwa katika tanure la moto.
and was thrown into fire.
Walipotupwa katika tanure la moto,
And when they were thrown in the fire,
mutasoma maandiko, mwandishi watu nilimpatia kule, nikizana ametia maandiko.
you're going to read the scripture.
Ndio maana sitaki niende kwa detail ya maandiko zaidi, maana ni mengi.
I'm not going to go into the details of the scripture.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Meshaki, Shadraka na Abednego walijaribiwa,
Meshach, Shadrach, and Abednego was tempted, were thrown into the oven of fire.
wakatupwa katika moto. Walipotupwa katika moto, Biblia inasema ya kwamba Mungu alikuwa pamoja na wao.
When they were thrown in the fire, the Bible says that God was with them.
Mungu hakuwaacha kamwe.
God did not leave them.
Ndiyo maana na wewe ninakwambia, hata uko katika jaribu, Mungu hajakuacha.
That's why I'm telling you, although you're in problems, God hasn't left you yet.
Mungu ni pamoja na wewe na atakuinua watu wakitazama.
God is with you. And He's going to rise you. The people will be watching.
Amen.
Amen.
Wametupwa ndani ya moto.
They were thrown in the fire.
Kitu ambacho kinanifurahisha, Nebukadneza aliwatupa ndani ya moto akijua kwamba anaenda kuwamaliza.
One thing that amazes me, Nebuchadnezzar thrown them in the oven of fire thinking he was destroying them.
Lakini kumbe alikuwa na wapush jina la Mungu lijulikane katika taifa lake.
Whole time he was pushing them so the name of the Lord will be known in his nation.
Ndiyo maana nakwambia hivi, ikiwa unapitia majaribu, jina lako sahihi limesahaulika.
Although you're going through problems, your name has been forgotten.
Lakini wakati utakapofika, Mungu tena atakuinua.
But when you get there, God is going to raise you again.
Mungu tena atakutia juu.
God is going to put you up.
Watu watalielewa na kulijua jina lako.
People are going to understand and know your name.
Jina lako lilikuwa limesahaulika, Watu walikuwa wakujui tena, walikuwa wanakujua kama ombaomba, walikuwa wanakujua kama mtu ambaye hana chakula.
Your Name has been forgotten. People didn't know you no more. They knew you as Lomba Lomba. They knew you as somebody who don't have food.
Lakini itafika wakati wewe ndio utakuwa unawapatia wao chakula, kwa sababu kila ambacho Mungu anakisema, akisema mimi ninaenda na wewe Eric, akisema Mungu ninaenda pamoja na wewe mchungaji Butoi, akisema mimi ninaenda pamoja na wewe Marie, hata watu wainuke wala wakatae, hata watu waseme vibaya, neno la Mungu halijawahi badilika.
It is going to get to a time where you are going to serve them. Because what God has said, and so he said, I go with you, Eric. I go with you, Pastor Butoi. If you say, I go with you, Marie, no matter what people say, no matter what people say, the word of God has never changed.
Neno la Mungu linabaki ni lile lile.
The word of God stays the same.
Sikia nikwambie, katika Waebrania sura ya 13 mstari wa 8, Biblia inasema mimi ni yule yule jana, leo na hata milele.
Let me tell you, in Hebrews chapter 13, verse 8, the Bible says, I am the same yesterday, today, and forever.
Yesu Kristo hajabadilika.
Jesus Christ has never changed.
Haijalishi watu wanakucheka katika majaribu unayoyapitia.
It doesn't matter people are laughing in your problems.
Haijalishi watu wanakutukana.
It doesn't matter people are saying bad about you.
Haijalishi watu wanakuambia ukamtukane Mungu.
It doesn't matter people are telling you go say bad about God.
Wewe watazamishe macho tu, maana kwa wakati wake Mungu utainuliwa.
Just look at them with your eyes. Because with his time, God, you're going to be risen.
Utainuliwa. Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Oh, muda unaenda.
Time has ran.
Muda unaenda.
Ran out of time.
Utainuliwa.
You'll be rising.
Utainuliwa.
You will be rising.
Sikia nikwambie, utainuliwa.
Let me tell you. You will be rising.
Narudi tena emo, utainuliwa.
I repeat again. You will be rising. You will be lifted.
Kuna kipindi ambacho mtu anakipitia.
There are times that we go through.
Wewe mzazi unaweza kupitia hizo jaribu na usizione hizo baraka, lakini uzao wako uliozaa
You as a parent might go through these problems and not see the blessing. But your generation that you give birth to, if they don't see this blessing,
kama hawaoni hizo baraka, wajukuu wako wataziona baraka.
your grandchildren will see the blessing.
Maana kile ambacho Mungu anachokisema lazima kitimie.
What God has said, it must come through.
Neno la Mungu linasema, niko nyuma ya neno langu ili niweze kupata kulitimiza.
The Bible says, I am behind my words so I can accomplish it.
Ikiwa Mungu ameruhusu majaribu, ni kigezo anakupima tu.
If God have allowed trouble, He is just trying you.
Usitupi lawama, usitupi maneno maneno.
Do not throw shame. Don't throw words.
Unapofikiwa shida, usikimbilie mwanadamu, maana mwanadamu tabia yake ni kwenda na kutangaza,
When you're through problems, do not run to a human. Because the human's behavior is to speak about you.
na tabia yake ataenda nasema kulishasikia wanapigika kweli kweli.
The human's behavior is to say, oh, they've been beat up.
Hiyo ndiyo musemi ya mwanadamu.
That's the habit of human.
Lakini unapofikiwa shida, zunguka katika kitanda chako, zunguka katika kibambazi, mwambie Mungu, siruhusu nizarauliwe.
But when you're through problems, go back to your bed, turn around to your wall, and tell God, do not allow for me to be shamed.
Mwambie Mungu, siruhusu watu wanizarau, kwa sababu umeniita nikalitumike neno lako.
Don't allow people to shame with me. Because you have called me to speak about your word.
Ikiwa mimi ni mtumishi wako, kwa nini uruhusu watu wanizarau?
If I am your servant, why should you allow people to look down on me?
Mungu atakusikia kama jinsi anavyosema, niko nyuma ya neno langu ili niweze kupata kulitimiza.
God is gonna hear you. That's the way he said, just like he said, I'm behind my words so I can accomplish it.
Haijalishi uko na njaa, hiyo ni kesi kidogo mbele ya Mungu,
Doesn't matter you're hungry. That's something so small in front of God.
kidogo tu, very little, kidogo.
That's little. It's very little. Kidogo.
Lakini kwa wakati wake Mungu atakuinua.
However, in any time God, He's going to lift you.
Alafu watu watasema, hey, huyu ndo ule, ndo ule, ndo ule tulikuwa tunaona,
And people is going to say, is this the person we saw, we used to look at, we used to saw?
ndo ule, ndo ule, ndo ule.
Is this that person, that person, that person?
Kwa sababu gani?
Why?
Mungu amekuinua.
Because God has lifted you.
Narudia tena unapofikiwa majaribu, usiendi kuambia wanadamu.
I repeat again. When you're into problems, don't go tell human.
No, Nenda ukamwambie Mungu, maana Mungu ndiye solution ya majaribu yako.
No. Go and tell God. Because God is a solution of your problems.
Mwanadamu kamwe hawezi kuwa solution.
Humans would not be a solution.
Pahali ya kuwa solution ataenda na kusema na kukutangaza.
Instead of being a solution, they're going to speak about you.
Hiyo ndiyo hali na dalili ya mwanadamu.
That is the habits of humans.
Lakini Mungu yeye atakupa tumaini.
But God is going to give you hope.
Amen.
Amen.
Muda unaisha.
Time has ran.
Acha nimalizie hapa, naenda kumaliza.
I'm going to finish.
Wakati uko katika majaribu,
When you're into problems,
usisemeseme wala kuzungumzia zungumzia watu shida zako.
don't tell people about your problems.
Never.
Never.
Don't do that. Usifanyagi hiyo.
Usifanye hivyo. Don't do that.
Hapana.
No.
Kwa sababu ukikuja kunambia mie uko na besoin ya 15,000, ndaitoa wapi?
If you can't tell me, you need what, 15,000. Where am I going to get it?
Ndaitoa wapi?
I don't have it.
Sina kienda kusaidia.
I don't have anything to help you with.
Lakini ukimwambia Mungu, Mungu ana manjia maelfu.
But if you tell God, God has 10,000 ways.
Anajua atapitia hapa na hapa na hapa na hiyo pesa utaipata.
He's going to know to go through here, through here, through here, through here.
Sasa ukikuja kunambia mie, ndakusaidia nini?
If you can't tell me, what am I going to help you with?
Sema kitu ndakusaidia, ndapigia simu mama Mia.
Instead of helping you, I'm going to call Mama Mia.
Unajua habari zenye nilipata ndo hivyo fulani, usione na kuyaga anajipendezesha pendezesha, anapigika.
You know what I have got, the news I got, it's like this. Fulani, don't see them wearing suits.
Mimi nakwambia
They don't have money. They're broke, I'm telling you.
ndio mwanadamu
That's human.
huyo, ndio mtu.
That's people.
Lakini ukimwambia Mungu atakufungia siri
But if you tell God, He's going to close a secret for you.
na anafungua njia.
And He opens ways.
Usisemisemi shida zako.
Don't speak about your problems.
Kama ni doze ikunywe, ikulale emo na ikuishie emo.
If it's a dose, drink it, let it sleep in you and finish in you.
Kwa kulilia, milango ya Agape iko wazi.
The doors of Agape are open.
Kama una shida ya funguo, naambie ndakupa funguo.
If you need a key, I'm going to give you a key.
Kuja hapa kanisani, mwambie Mungu usiruhusu watu wanicheke.
Come to church and tell God, don't allow people to laugh at me.
Inakuwa inatosha.
It's enough.
Naenda kumaliza.
I'm going to finish.
Nikingali na mengi ningesema, lakini nitasema wakati mwingine.
I have so much to say, but we're going to speak about it next time.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Inawezekana
Maybe
uko katika shida.
you're in problems.
Neno likija halikuji bure.
When the word comes, doesn't come for nothing.
Linakuja kwa malengo
It comes with a purpose.
na linalenga wewe.
And it's for you.
Sikia nikwambie, majaribu hayo unayoyapitia
Let me tell you, the problems you're going through
ni ya muda tu kidogo,
is for a short time.
na Mungu alishakusikia tayari.
And God has already heard your prayer.
Daniel siku yake ya kwanza kumwomba Mungu,
Daniel, the first day he prayed to God, God heard him.
Mungu alimusikia, lakini shetani akaziwia maombi, akaziwia majibu.
But Satan
Aliomba siku ya kwanza, majibu yalikuja katika siku ya 21.
blocked the prayer. He prayed the first day. The answers came on the 21st day.
Sasa angekuwa wa kusema sasa nilishaomba Mungu lakini Mungu naona reagir, mimi nabitoka.
If you were to say, oh, I already prayed God, He hasn't answered, I'm leaving, I'm giving up.
Usibitoki emo, Mungu yuko na kusikia. Ya mambo yake yanaendaga taratibu.
Don't give up. God is listening. His things are not rushed.
Mambo ya Mungu hayaendagi haraka haraka, yanaendaga process kwa process.
Goes for process by process.
Tusimame tuombe.
Let's stand up and pray.
Amen.
Amen.
Mungu akuwezeshe.
God should enable you.
Kitu naweza kukuombea, niombe Mungu akuwezeshe katika kipindi hicho ambacho unakipitia.
If I am to pray for you, for God to enable you in this season.
Maana bila msaada wa Mungu hakuna chochote unaweza.
Because without the help of God, you can't do anything.
Kwa hiyo mchungaji, karibu hapa mbele ili uweze kuomba.
Pastor, come forward so we can pray.
Mungu wetu ni mwaminifu na atabaki kuwa mwaminifu.
God is faithful. He's going to continue to be faithful.
Tunaomba na wewe muonyeshe Bwana njia zako. Baba, katika uwezo wa jina la Yesu Kristo, tunasema asante kwa neno la uzima. Neno lako alijie bure, ewe Mtakatifu. Njia wana wako wamo ndani unazijua. Neno ni msaada, neno ni dawa.
Neno ni jibu. Kwa hiyo ewe mtakatifu, neno linasema ingawa yoyote anatokea, wewe uko pamoja nasi, ni kwa muda tu. Ndio maana wana wako ninawaombea, kila umoja na hitaji yake, katika uwezo wa jina la Yesu Kristo. Ukuwe jibu, ewe mtakatifu wangu. Hata yule alikuwa anakata matumaini, ongeza tena Bwana umujazi. Ayubu amekuona, Danieli akakuona, mitume na manabii wamekuona Bwana, jinsi unavyotenda na unaendelea kutenda Mesia. Na wana wako ninawaombea katika jina la Yesu Kristo, uwe jibu wa kila umoja umoja. Ninasema asante ya kwamba wewe ni mwema na unajua. Ndani ya jina la Yesu ninaomba, amen.
Nyote mliosikia neno la Mungu, Mungu awabariki. Kiongozi, karibu.
All that heard the word of God, God bless you.
Ya, barakoze abatugaburiye ijambo ry'Imana, arabatangiye n'uyu uherutse, reka tubakomere mu mashyi. Ya, murakoze. Kandi mwumvise ko iyo unyuze mu kigeragezo ntabwo ari uko Imana ibikwanga.